Mambo vipi mwanamichezo, ni mara baada ya taarifa kwa umma kutoka kwa uongozi wa klabu ya Simba kuvunja mkataba na aliyekuwa kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Robertinho Oliveira, raia wa Brazil, lakini pia na kocha wa viungo Cornel. Jemedari Said Bin Kazumbali Mtipa anasema kisa kipigo cha Young Africa, Simba wamemfukuza kocha wao wawili siku mbili baada ya kipigo cha aibu kutoka kwa watani zao Young Africa cha mabao 5-1 kwenye ligi kuu. Uongozi wa Simba umemwondoa kocha wake mkuu Robertinho Oliveira kutoka Brazil. Zaidi ya Robertinho, klabu hiyo ya mtaa wa Msimbazi Dar es Salaam imeachana na kocha wake wa viungo Cornel Hategekimana. Robertinho amekuwa kwenye shinikizo muda wote aliokuwa kwenye klabu hiyo bila kujali matokeo mazuri ambayo amekuwa akipata kwenye ligi. Hatimaye Young Africa wakaidhinisha taraka ya pande hizo mbili pale walipoizabua Simba mabao 5-1 na kuwatia aibu baada ya muda mrefu. Kwenye vilabu hivi nilitegemea sana, haya yalikuwa ni matokeo mabaya, lazima yangemuondoa na lazima yangeondoka na mtu ama watu. Nataka kuamini pia Simba hawajamaliza kuwaweseka na kipigo cha bao 5-0 kutoka kwa wapinzani wao Young Africa. Baada ya hapo, wapo watakaofuata ama yupo atakayesikia na tutakayemuona. Kiungo na nahodha wa zamani wa timu hiyo Selemani Matola kama kawaida ameitwa kuokoa jahazi kama kocha msaidizi, na kocha mkuu atakuwa Daniel Cadena ambaye ni kocha wa makipa. Umefika wakati mashabiki wa Simba kumheshimu na kumthamini Selemani Matola. Amekuwa mwokozi na kimbilio lao mara kwa mara kila wanapotimua kocha, lakini baada ya muda mfupi utasikia mashabiki wakimvunjia heshima gwiji huyo kwa kumpa choo cha maneno ya chipukizi cha kipuuzi puuzi. Na hivyo ndivyo ambavyo Simba walivyofanya baada ya kipigo cha magoli 5. Siku mbili tu wameamua kumalizana na kocha Robertinho Oliveira ambaye amekuwa katika shinikizo tangu alipojiunga na kikosi hicho kutokana na matokeo, licha kuwa alikuwa akishinda, lakini viongozi, mashabiki baadhi walikuwa hawaridhishwi na kiwango cha Simba. Sasa taraka rasmi imeidhinishwa na Dar es Salaam Africa ambao wamechukua dhamana hiyo kwa kumburuza Robertinho Oliveira chini ya Master Miguel Gamondi goli 5-1. Baada ya hapo Simba wakaona isiwe tabu sana, wakatoa taarifa kwa umma ya kuvunja mkataba ya makocha wao wawili Robertinho na kocha wa viungo. Hivyo basi timu imesalia kwenye mikono ya mwana mwokozi wa jahazi Selemani Matola. Amekuwa kimbilio la muda wote kama anavyodai Jemedari Said bin Kazumali Mtipa. Sasa ni wakati wa mashabiki wanachama wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi chenye makazi yake katika jiji la Dar es Salaam waweze kumheshimu kocha Selemani Matola, kwa maana amekuwa kimbilio lao kila wakati ambapo Simba inakuwa na wakati mgumu. Anapoondoka kocha anashika mikoba na anakiongoza kikosi hicho vyema mpaka pale wanapokuja kupata kocha wa kuja kuchukua mikoba ya Selemani Matola. Ni wakati huu ambao Simba wanapitia wakati mgumu sana, sio viongozi, sio mashabiki, sio wanachama, lakini pia sio wachezaji na benchi la ufundi kwa ujumla, kwa maana kipigo cha goli 5 cha Yanga kimewachanganya wengi katika soka la Tanzania. Hakuna aliyetegemea kuona dabi ya Kariakoo ya sasa ambayo imekutana timu zote zipo katika level moja, zipo kwenye ubora, zina pesa, zinalingana uchumi, kukutana na kipigo cha magoli 5. Quality ya wachezaji wa Young Africa iliwaamua kwamba hawa sasa wanaidhinisha ni nani ana quality bora zaidi kati ya wachezaji wa Simba na Young Africa. Hatimaye imefikia hatua kocha ametimuliwa, kocha amevuliwa, kocha amefukuzwa chini ya Master Miguel Gamondi. Mwalimu ni mmoja tu kwa sasa kutoka Argentina, soka Joga Bonito limetawala mbele ya Brazilian boy Samba Roketo Robertinho Oliveira.